Ufukoni oye! Katibu Tawala Mkoa wa Mtwara, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, mstahiki meya manispaa ya Mtwara Mikindani, wawakilishi kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya, wakuu wa section na vitengo kutoka sekretarieti ya mkoa wa Mtwara na wale wa manispaa, mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, waheshimiwa madiwani mliopo, timu ya usimamizi wa huduma za afya ngazi ya mkoa na wilaya, viongozi mbalimbali mliopo, kuwakilishwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, watendaji mbalimbali, wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao, viongozi wa madhehebu ya dini, wadau wa afya wakiwepo shirika letu la afya duniani UNICEF na Girl Effect, wataalamu wetu wote wa afya, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikushukuru mstahiki kwa kutengeneza kikundi cha ngoma alafu ukachagua aina ya sare ya kuvaa. Rangi ukiacha kuwa ni rangi ya chama, lakini kwangu mimi ni rangi ya timu ninayoipenda ya wananchi. Kwa hiyo nakushukuru, kama wewe ndio umepanga basi nikupongeze, lakini najua afisa tarafa ndio ameiratibu hiyo. Ndugu zangu, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema ya uhai na afya ambavyo vimetuwezesha leo kupata fursa ya kushiriki kwenye tukio hili muhimu la kitaifa, lakini kwa ngazi ya mkoa. Aidha, niwashukuru pia waandalizi wa jambo hili, kwa maana tulianza nao kwa vikao vya ndani, lakini leo wameendeleza kuwa sasa ni uzinduzi wa kampeni hii ngazi ya mkoa. Lakini niwapongeze wananchi wenzangu kwa kujitokeza kwa wingi. Sisi viongozi tunafarijika na kufurahi kama tunaenda kwenye maeneo tuliyoalikwa na tukawakuta wananchi wamejitokeza, sio tu kutupokea sisi, lakini kuwa ni washiriki wa tukio lililoandaliwa katika mkoa wetu. Aidha, niendelee kumpongeza na kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anazozifanya kwenye taifa letu. Kwa wale mnaofuatilia taarifa za vyombo vya habari, mnafahamu alikuwa ziarani, alikuwa Italy na baadaye Norway, lakini kufuatia tukio lililotupata kwenye taifa letu la kuondokewa na aliyekuwa waziri mkuu wetu ndugu Edward Lowassa, Mheshimiwa Rais ameamua kurejea na kuja kuungana nasi katika kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Haya ni mapenzi makubwa kwa taifa lake, lakini kwa wananchi wa taifa lake. Ndugu viongozi na wazazi pamoja na walezi, Wizara ya Afya ikishirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wa sekta ya afya imeandaa kampeni shirikishi ya kitaifa ya kutoa chanjo ya surua na rubela kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miezi 5 hadi miezi 59 kuanzia tarehe 15 hadi 18 Februari 2024. Lengo mahususi la kampeni hii ni kuzuia na kupambana na ugonjwa wa surua rubela kwa kutoa chanjo kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 5, kutokana na ukweli kwamba watoto wenye umri huu ndio huathirika zaidi unapotokea mlipuko. Ndugu viongozi, wazazi na walezi, kupitia kampeni hii ndani ya mkoa wetu, kama ilivyotanguliwa kusemwa, watoto zaidi ya 172,062 wataongezewa kinga kwa kuwapatia chanjo hata kama walishapata chanjo hizo kupitia utaratibu wa kawaida. Niwaombe wataalamu wetu kuhakikisha wanatoa chanjo hizi kwa walengwa wote kwa upendo na kwa umakini mkubwa, ili lengo la kuwakinga watoto wetu dhidi ya ugonjwa wa surua na rubela iweze kutimia. Wajibu wetu sisi kama viongozi, wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla ni kuhamasisha na kuhakikisha tunajitokeza kwa wingi kuwapeleka watoto wetu kwenye vituo vya kutolea chanjo vilivyopangwa ili kuhakikisha kila mlengwa anafikiwa katika eneo husika, na tuwe mstari wa mbele kukanusha upotoshaji unaoweza kujitokeza dhidi ya kampeni hii au chanjo kwa ujumla wake. Ndugu viongozi na wazazi, bila kuwasahau walezi, chanjo hii ni salama, haina madhara yoyote, imethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni, lakini pia na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba nchini kwetu. Mafanikio ya chanjo tunayajua wengi. Tumefanikiwa kutokomeza ugonjwa wa ndui, donda koo, kifaduro, polio na kutolewa kwa watoto tangu enzi ya miaka ya 1975. Hivyo nitoe wito waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wataalamu wa afya, viongozi wa ngazi zote na wadau mbalimbali ndani ya mkoa kuendeleza hamasa sambamba na kuelimisha wananchi kwa kila kata, vijiji, vitongoji na mitaa ili kujitokeza kwa wingi kuwaleta watoto wote wanaostahili kupatiwa chanjo hizi. Ndugu viongozi, wazazi na walezi, hata baada ya kampeni hii tuendelee kujitokeza kuwapeleka watoto wasichana wanaotimiza umri wa miaka 14 na akina mama wajawazito wapate chanjo kwa ratiba za kawaida za vituo vya kutolea huduma na maeneo mengine yaliyopangwa ili kuwakinga dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Ikumbukwe kwamba ukimchanja mtoto kwa wakati na kwa ukamilifu unampa mwanzo mwema wa maisha, kwani atakuwa na makuzi bora yanayomwezesha kusoma, kufanya kazi na hatimaye kuwa msaada kwa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ndugu viongozi na wazazi na walezi, nitumie fursa hii kuwakumbusha pia kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo ndani ya mkoa wetu. Aidha, nisisitize sote kuwa wasimamizi na waangalizi namba moja wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali imejenga vituo vya kutolea huduma za afya vingi, miundombinu ya elimu mingi na miundombinu mingine. Hivyo sisi sote tuwe waangalizi wa rasilimali hii ambayo serikali imewekeza fedha nyingi. Ndugu viongozi, wazazi na walezi, nimalizie kwa kusema kuwa jamii ya Tanzania ikiwa imekingwa itapunguza milipuko ya mara kwa mara ambayo husababisha maradhi, ulemavu wa kudumu na hata vifo. Lakini pia Nawashukuru tena wananchi na viongozi wote mliohudhuria mkutano huu wa uzinduzi wa kampeni ya chanjo ya surua rubela katika mkoa wetu. Kwa aina ya kipekee niwashukuru sana viongozi wa dini kwa sala na dua za kuliombea taifa, mkoa na sisi viongozi, lakini na wananchi wake. Baada ya kusema maneno hayo mafupi sana lakini yenye umuhimu mkubwa katika zoezi hili, naomba nitamke sasa kwamba chanjo ya surua rubela ndani ya mkoa wetu wa Mtwara imezinduliwa rasmi leo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2024. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atubariki.